E bana, hawa ni wananchi ambao wamefika hapa uwanja wa Liti mkoani Singida kwa ajili ya kushuhudia mbungi kati ya Singida Big Stars dhidi ya Young Africans. Mbungi hii inatarajiwa kuanza hapo baadaye, masaa machache kutoka hivi sasa mchezo huu utaanza. Ni nusu fainali ya pili ya michuano ya kombe la Azam Sports Federation Cup kati ya Singida Big Stars dhidi ya Young Africans. E bana, mambo safi, naona mapema kabisa.
Poa, mambo vipi? Mapema kabisa, mapema kabisa mwanangu.
Kitu gani hasa ambacho kinakuvutia mpaka umefika mapema hii kwa ajili ya kuja kuangalia mechi kati ya Yanga dhidi ya Singida Big Stars?
Sisi lengo letu wana Yanga ni kuchukua ubingwa. Kwanza ni kutinga kwenye fainali na kuchukua ubingwa.
Wanasema kwamba Singida yule ni mtoto wenu, kwa hiyo nyie mnacheza kwa kujuana.
Hayo ni maneno tu.
Mnaanzisha wenyewe lakini mashabiki.
Hayo ni maneno tu. Maanake sisi Yanga tuli kama Yanga, zina Singida kama Singida.
Kwenye mchezo wa leo ni kitu gani hasa ambacho unakitarajia, yani kukiona kitu ambacho ni cha surprise, au kitu gani hasa ambacho unakisubiria kwa hamu katika uwanja ule?
Mchezo wa leo kwanza ni kutinga fainali kwanza. Ndio ni muhimu sana kutinga fainali. Sisi kikubwa zaidi ni kuchukua makombe yote. Yani tunataka tuchukue makombe yote iwe heshima.
Wanasema hii ni mechi ambayo ni ngumu kwa Young Africans, kwa maana ni mechi ya mtoano. Yanga Afrika mkienda kujiuliza na dhidi ya Singida Big Stars, amna Diarra, amna Aucho. Nafikiri itakuwa ni mechi ya aina gani?
Mechi yetu sisi tumejipanga kwanza. Tuna kikosi kipana, kikosi ambacho kimeiva. Akitoka huyu anaingia huyu, wote wanaingia watu wakali. Yaani Yanga Afrika ni timu kubwa sana kwa sababu tuna kikosi kipana. Milo.
Wanasema ni moja kati ya mechi ambazo ni kama vile ni ndugu wawili. Kwako wewe unafikiri itakuwa mechi ya aina gani?
Sisi tukiwa uwanjani undugu hakuna. Tukiwa uwanjani undugu sisi hatuna undugu. Lakini baada ya mpira kuisha ndio tunakuwa ndugu. Lakini mpira ukiwepo uwanjani dakika 90 tunaupiga hakuna undugu.
Wanasema kwamba baada ya Yanga kutoa ubingwa wa ligi kuu pamoja na kutinga fainali ya michuano ya shirikisho barani Afrika, huenda Nabi akapumzisha baadhi ya nyota wake kwa ajili ya kusave energy kwa ajili ya mchezo wa fainali dhidi ya wale Waarabu. Unadhani Nabi akibadilisha kikosi chake, unadhani mchezo utakuwa na ugumu kiasi gani ama itakuwa rahisi kwenu kiasi gani kuweza kuibuka na ushindi?
Kwa kweli kocha ana kikosi kipana kama jinsi nilivyosema mara kwanza. Baadhi ya nyota watapumzika kama Khalid Aucho, Djigui Diarra, alafu hawa wengine Mayele ataingia dakika za mwishoni ili kunyoosha misuli yake.
Lakini bado kumekuwa na changamoto, wanasema Yanga Afrika msimu huu mnaweza mkachukua makombe yote. Je, unaiona Young Africans kuchukua makombe yote?
Yaani ni muhimu. Kwa makombe yote ni muhimu. Tunachukua makombe yote. Tumechukua ngao ya jamii, tumechukua ligi kuu na pia tunachukua FA na pia tunakwenda kuchukua kombe la shirikisho.
Yes. Jeuri hiyo inaitwa wapi?
Jeuri hiyo ninaitoa kwa sababu na kikosi kipana, kikosi ambacho kimeiva. Sio kama watani zetu. Sasa hivi watani zetu wanasubiri kutushangilia sisi.
Ukisikia mtu anasema nyinyi mmefika finali kwa jela, mmecheza na watu ambao ni dhaifu. Wewe nini inakuja kwenye akili yako?
Kuna shirikisho hakuna dhaifu. Kuna shirikisho timu zote ni kali. Kwa sababu tunamtoa huyu anaingia mkubwa, tunamtoa mkubwa. TP Mazembe sio mtu mdogo. TP Mazembe amechukua ubingwa wa Afrika mara nyingi. Mara tano, alafu tunakwenda kumfunga mtu ambao ni wa kwetu sisi mwenyewe. Singida siwezi nani akatusumbua.
Wanasema kwamba yule mliyekutana naye nusu finali ambaye ni Marumo Gallants jana ameshuka daraja kwenye ligi yake. Wanasema kwamba wananchi bwana ambao ni mabingwa wa Tanzania mmepiga bomu mochwari.
Hiyo ligi ni ya kwao. Hiyo ligi ni ya kwao. Sisi ligi ya Tanzania ni mabingwa wa ligi kuu Tanzania bara. Wale ligi ya kwao ya South Africa. Maana huwezi kufananisha ligi ya South Africa na ligi ya Tanzania. Ligi ya Tanzania sasa hivi tumeshika nafasi ya 6.
Kuna tetesi kwamba kocha Nabi pamoja na Fiston Mayele tayari wameshaanza kuwekewa, kuna timu zimeanza kuwamendea mendea kwamba kuna timu zimeweka dau kwa ajili ya kuwachukua Profesa Nabi pamoja na Fiston Mayele. Ninyi kama wananchi hizi kauli mnazipokeaje?
Sisi kauli tunazipokea kauli nzuri, kama dau litafika kubwa, klabu ikifika kwenye dau kubwa ambao limekaa mezani, sisi tunaangalia dau kubwa. Sisi makocha wanakuja wote ni wazuri, Nabi ni mzuri, Mayele mzuri, wachezaji wetu kwa ujumla, wachezaji wetu wazuri wote. Ndio maana masajiliwa na klabu ya Yanga.
Nadhani thamani ya Mayele labda inaweza kuwa ni shilingi milioni ngapi hivi? Thamani ya Mayele labda
hiyo ni siri ya uongozi.
Kwa wewe, ukimwangalia Mayele.
Mimi hiyo ni siri ya uongozi, ni sio mnafiki.
Bwana ndugu yangu, shukrani sana.
Asante.
Mwananchi mwenzetu.
Asante.